Haleluya. Tumsifu Yesu. Tumsifu Yesu wapendwa. Ni wakati mwingine ambao tunaenda kukula chakula cha uzima. Tumsifu Yesu. Kwa hivyo namshukuru Yesu amenilinda pamoja na jamii yangu, tuko wazima, na siku ya leo ametujalia kuingia katika kusanyiko ili tukaweze kumtukuza yeye. Tumsifu Yesu. Kwa hivyo namrudishia Yesu shukrani kubwa kwa ulinzi na uzima ambao anatupatia. Hata wewe pia amekuwezesha kuingia katika kusanyiko hili. Lengo letu ni moja, ni ya kwamba tukaweze kumtukuza yeye peke yake. Tumsifu Yesu. Sitapoteza muda, tukiwa katika hiyo hali nitaenda kuomba kwa ajili ya neno la asubuhi. Na tuinamishe vichwa vyetu tukaweze kuomba. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru, ninasema ni asante. Ili tukaweze kupokea. Tutaenda kuangalia katika Biblia zetu katika kitabu cha Warumi 8 kuanzia moja tutafika 17.
Kitabu ni cha Warumi 8 kuanzia mstari wa kwanza. Nasoma kwa jina la Yesu.
Amina.
Sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu.
Amina.
Mstari wa pili, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti.
Amina. Tutaenda polepole tukifundishana. Tumsifu Yesu.
Amina.
Huyu ni Paulo anayanena maneno haya. Tumsifu Yesu. Anasema sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Tumsifu Yesu. Tumsifu Yesu wapendwa. Huyu ni Paulo ameenda kwa Warumi, anawaambia habari njema kutoka kwa Yesu Kristo. Tumsifu Yesu. Tumsifu Yesu wapendwa. Paulo anamaanisha nini anaposema ya kwamba hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu? Anamaanisha nini anaposema hivyo? Endelea mtumishi. Mstari wa pili nafikiri.
Mstari wa tatu.
Anza hapo wa pili.
Mstari wa pili, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima
Kwa sababu sheria ya Roho wa uzima
ule ulio katika Kristo
ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru
imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi
bali na sheria ya dhambi na mauti.
na mauti.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Kuna sheria mara mbili hapa Paulo anajaribu kutofautisha. Kuna sheria ya uzima na kuna sheria ya dhambi. Tumsifu Yesu. Ndiposa anasema ya kwamba hakuna hukumu ya adhabu juu ya walio katika Kristo Yesu, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima imeniacha huru. Tumsifu Yesu. Mbali na sheria ya dhambi na mauti. Tumsifu Yesu. Paulo anaongea kwa wakina nani? Paulo anaongea juu ya mimi na wewe ambaye tumemkubali Yesu Kristo, tumempokea ili awe Mwokozi wa maisha yetu. Tumsifu Yesu.
Kumaanisha ya kwamba tumempatia Yesu maisha yetu ili Yesu atawale. Ndiposa anasema ya kwamba hakuna sheria, hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Yaani mimi na wewe hatuwezi kuhukumiwa mahali popote kwa sababu Yesu Kristo yuko ndani yetu. Tumsifu Yesu. Endelea mtumishi wa Yesu.
Mstari wa 3.
Mstari wa 3.
Maana yale yasiyowezekana
Maana yale yasiyowezekana kwa sheria,
kwa sheria, kwa vile ilivyokuwa dhaifu
kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili.
kwa sababu ya mwili.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Yesu Kristo alikuja kututoa katika mwili akatuweka katika roho. Tumsifu Yesu. Hiyo ndiyo tofauti yetu ambao sisi tulio katika Kristo. Zamani tulikuwa wafu, maana ukiishi katika mwili, ukitegemea mwili, ukifanya matendo ya mwili, basi wewe umekuwa mfu. Tumsifu Yesu. Lakini Yesu alikuja kutufufua, akatuondoa katika mwili, akatuweka katika roho. Tumsifu Yesu. Ndiposa anasema ya kwamba Roho ndiye anayeishi ndani yetu. Kwa hivyo ukiishi katika Roho hauwezi kuhukumiwa mahali popote, maana chochote unachokifanya ni Roho anakuongoza, naye Roho anakuongoza katika njia ya haki na ukweli. Tumsifu Yesu. Endelea mtumishi wa Yesu.
Kwa kumtuma mwanawe mwenyewe
Kwa kumtuma mwanaye mwenyewe
katika mfano wa mwili
katika mfano wa mwili ulio wa dhambi,
ulio wa dhambi, na kwa sababu ya dhambi
na kwa sababu ya dhambi
alihukumu dhambi
alihukumu dhambi katika mwili.
katika mwili.
Tumsifu Yesu. Yesu Kristo alikuja ili atukomboe, akukomboe mimi na wewe, tuondoke katika mwili wa dhambi, tuingie katika mwili wa roho na uzima. Tumsifu Yesu. Ndiposa anasema hakuna hukumu yoyote juu ya walio wa roho. Yaani ukiwa na roho wa Kristo hakuna hukumu yoyote utapelekwa. Tumsifu Yesu. Mara nyingine huwa nikiangalia watumishi wakihubiri katika runinga wakisema ya kwamba mchawi hastahili kuishi. Tumsifu Yesu. Huwa nasema Yesu asaidie watu wake. Tumsifu Yesu. Maana mchawi hana shida yoyote. Shida ni wewe hutaki kuingia ndani ya Kristo. Tumsifu Yesu. Maana Paulo anasema ya kwamba hakuna hukumu yoyote wala hakuna koti yoyote utapelekwa uhukumiwe ufungwe, kwa sababu wewe uko ndani ya Kristo. Tumsifu Yesu. Swali ni wewe unaweza kupeleka maiti kotini? Tumsifu Yesu. Maana miili yetu sisi tulikufa, tunaishi kwa roho. Tumsifu Yesu. Kwa hivyo mtu anaposema ama unaposema ya kwamba huyu fulani ananiroga, shida si fulani, shida ni wewe hutaki kumkubali huyu Yesu ili akubadilishe uishi katika roho, uondoke katika mwili wa kurogwa. Tumsifu Yesu. Maana mwili ndio unaorogwa, si roho. Roho harogeki. Tumsifu Yesu. Mwili utarogwa. Ukiishi katika roho, katika mwili, mchawi atakuroga na utakufa. Tumsifu Yesu. Lakini ukiishi katika roho, roho harogeki. Tumsifu Yesu. Ni ukae ndani ya Kristo Yesu, ili hata yule mchawi anapokuroga uchawi wake uishe nguvu, ili akutafute akuulize wewe umefika wapi. Tumsifu Yesu. Na kama uchawi wake umeshindwa, basi utakapomwambia ni Kristo ndio mchawi wa wachawi, naye atawacha uchawi wake na kumkubali Kristo, nawe utakuwa umeponya ile nafsi. Tumsifu Yesu. Endelea mtumishi wa Yesu.
Mstari wa 4.
Mstari wa 4.
Ili maagizo ya Torati yatimizwe ndani yetu sisi
Ili maagizo ya Torati yatimizwe ndani yetu sisi,
tusioenenda kwa kufuata mambo ya mwili,
tusiyoenenda kwa kufuata mambo ya mwili. Tumsifu Yesu. Endelea.
bali mambo ya Roho.
Bali mambo ya Roho. Tumsifu Yesu.
Amina.
Sisi tulio wa Kristo, biashara yetu hapa duniani si mambo na mwili na mambo ya dunia, bali biashara yetu hapa ni kutaka kujua Yesu Kristo anataka nifanye nini. Tumsifu Yesu. Yaani biashara yetu ni ya kwamba Roho wa Bwana anataka nifanye nini. Tumsifu Yesu. Endelea mtumishi wa Yesu.
Mstari wa 5.
Mstari wa 5.
Kwa maana
Kwa maana
wale waufuatao mwili
wale waufuatao mwili
huyafikiri mambo ya mwili,
huyafikiri mambo ya mwili ya kufa hayo. Endelea.
bali wale waifuatao Roho
Bali wale waufuatao Roho
huyafikiri mambo ya Roho.
huyafikiri mambo ya Roho.
Mstari wa 6. Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti,
Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti,
bali nia ya Roho ni uzima na amani.
bali nia ya Roho ni uzima na amani. Tumsifu Yesu. Ukikaa ndani ya Kristo siku zote utakuwa wewe ni mtu mwenye furaha na amani siku zote za maisha yako. Tumsifu Yesu. Kwa sababu Yesu anasema ya kwamba amani ni wapao ninyi, si vile amani ya dunia ilivyo, bali amani ya Yesu ni kukaa na furaha na amani siku zote za maisha ya mteule. Tumsifu Yesu. Ninasema hivyo kwa sababu gani? Siku moja kuna mtumishi mmoja ambaye alikuwa anamtumikia Mungu, hata sasa bado anamtumikia Mungu, na shetani akamuingia mtu fulani, akampeleka kwa mchawi ama kwa mganga ili amuue mtu wa Mungu. Nataka kukuleta uelewe Paulo anasema nini. Tumsifu Yesu. Basi yule mtu kwa vile alikuwa amejazwa na shetani, akaenda kwa mganga kisiri. Walienda wawili. Walipoenda wakafika, wakaeleza mambo yao. Yule mganga akafanya mambo yake, akamwambia ya kwamba huyu ndiye unayetaka afe. Akasema ehe, ndiye kabisa, manake wale wana miujiza yao, anaweza akaleta picha yako na ukaona yule mtu ambaye unamtaka afe. Tumsifu Yesu. Basi yule mganga akamwambia, haya, ni wewe ndio unataka afe. Unajua waganga huwa hawaui, wewe ambao unataka mtu afe, wewe ndiye unaua. Tumsifu Yesu. Yeye akamwambia, haya, sasa mimi nimekuwekea mitambo hapo ya kuua, lakini mimi siui, ni wewe uue. Tumsifu Yesu. Sasa nitauaje? Akamwambia, chukua kijembe halafu kata kwa hiyo kioo, hiyo kioo ikitani red, huyo mtu mahali yuko atakufa. Tumsifu Yesu. Basi huyo bwana akachukua hiyo kijembe kufuata maagizo ya mganga, akaenda akapiga cross kwenye hiyo kioo. Kitu kilichotendeka pale ni cha ajabu. Tumsifu Yesu. Alipopiga cross hiyo screen, Hiyo skrini ilipasuka, kulitokea mlipuko pale pa, mpaka yule mganga mahali alikuwa ameketi akainuka na hasira, akasema, wewe umeharibu mitambo yangu, sasa umeniletea mtu ambaye hana hatia. Tumsifu Yesu. Na mitambo yangu haitaenda hivyo, utalipa wewe sasa. Tumsifu Yesu. Mtu wa Mungu hana habari, anaendelea na kumsifu Mungu wake mahali, lakini kuna mwingine amempeleka kwa uchawi. Tumsifu Yesu. Wakakosana na mganga kule, mganga akadai alipwe mitambo yake maana imeharibiwa. Tumsifu Yesu. Sasa nitalipaje? Utalipa na damu. Tumsifu Yesu. One week later, mtoto wa huyo mtu firstborn akafa. Tumsifu Yesu. Akalipa kioo ya mganga, mtoto akazikwa. Baadaye yule aliyeenda na yule mtu alipoona mambo yale, alikuja akaambia yule mtumishi, mtumishi wa Mungu, unaomba Mungu aliye hai. Tumsifu Yesu. Akamuuliza, kwa nini kusema hivyo? Akamwambia, unajua mtoto wa fulani aliyekufa, baba amezikwa juzi. Akasema, he, najua, hata hiyo matanga nilikuwa. Akamwambia, basi ile kifo haikuwa ya yule mtoto. Akamwambia, na ilikuwa ya nani? Ilikuwa ni wewe ufe. Ha, nimekosea wapi mpaka nife? Akamwambia, tulikupeleka. Hakuficha. Alisema, mimi na fulani tulikupeleka kwa mganga ukufe. Tumsifu Yesu. Lakini maajabu iliyotokea pale, haukufa. Badala yake yule bwana amelipa mitambo mganga na mtoto wake. Kwa hivyo hata mimi pia nataka nimjue huyo Mungu wako, maana nimeona kitu ambao si ya kawaida. Tumsifu Yesu. Linasema nini? Linasema ya kwamba Paulo anatufundisha ya kwamba ukiishi katika roho, mauti hayana nguvu juu yako. Tumsifu Yesu. Maana mwili wako umekufa, lakini wanadamu wanatafuta wewe wakuue, lakini wataua maiti. Tumsifu Yesu. Maana Yesu amekwisha kutuondoa katika mwili, ametuweka katika roho. Kwa hivyo unapokuwa unaishi na mchawi ama mganga, usihofu lolote, maana Kristo ni zaidi ya wachawi na waganga. Tumsifu Yesu. Mtu wa Mungu hawezi kurogeka. Ukiona umerogeka, shida ni wewe. Shida si yule mrogaji, bali shida ni wewe. Tafuta Yesu vizuri. Endelea wa Yesu. Nafikiri tumefika mstari wa 7.
Mstari wa 7. Kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui
Kwa kuwa nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana
juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu,
haitii sheria ya Mungu
wala haiwezi kuitii.
wala haiwezi kuitii. Endelea tu.
Mstari wa 8.
Mstari wa 8.
Wale waufuatao mwili
Wale waufuatao mwili
hawawezi kumpendeza Mungu.
hawawezi kumpendeza Mungu, maana watakufa. Endelea mtumishi wa Yesu.
Mstari wa 9. Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu,
Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu,
nanyi hamfuati mwili,
nanyi hamfuati mwili,
bali mwafuata Roho.
bali mwafuata Roho.
Lakini mtu awaye yote
Lakini mtu awaye yote
asipokuwa na Roho wa Kristo,
asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake, huyo ni mfu.
huyo si wake.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Ni lazima uongozwe na Roho wa Mungu. Tumsifu Yesu. Maana usipoongozwa na Roho wa Mungu, kufa utakufa na utaingia jehanamu. Tumsifu Yesu.
Amina.
Ama utaingia hukumuni. Endelea mtumishi wa Yesu.
Mstari wa 10.
Mstari wa 10.
Na Kristo akiwa ndani yenu,
Lakini Kristo akiwa ndani yenu,
mwili wenu umekufa,
mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi,
bali roho yenu i hai kwa sababu ya haki.
bali roho yenu i hai. Tumsifu kwa sababu ya haki. Tumsifu Yesu.
Amina.
Yesu Kristo anasema ikiwa Kristo anakaa ndani mwako, bali mwili wako umekufa, lakini mchawi anatafuta mwili wako auangamize. Mambo ya roho mchawi hana habari nayo. Tumsifu Yesu. Lakini kama Kristo yeye mwenyewe amemalizana na mwili wako, wewe una hofu nini? Tumsifu Yesu. Endelea mtumishi wa Yesu.
Mstari wa 11.
Ndio.
Lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfuata Yesu
Lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfuata Yesu iliyomfufua katika wafu anakaa ndani yenu,
katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu
yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu
katika wafu ataihuisha na miili yenu.
ataiuisha na miili yenu. Tumsifu Yesu.
Amina.
Kwa hivyo tusiogope jambo lolote chini ya jua, bali tumuogope Kristo Yesu mwenye uwezo wote. Tumsifu Yesu. Endelea mtumishi wa Yesu.
Tarudia, ataihuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa
Ataiuisha miili yetu iliyo katika hali ya kufa,
kwa Roho wake,
kwa Roho wake, anayekaa ndani yenu.
anayekaa ndani yenu, Mstari wa 12.
Ndio.
Basi kama ni hivyo, ndugu, tu wadeni, si wa mwili, tuishi kwa kufuata mambo ya mwili.
Basi kama ni hivyo, ndugu, tu wadeni, si wa mwili, tuishi kwa kufuata mambo ya mwili.
Kwa maana kama tukiishi
Kwa maana kama tukiishi
kwa kufuata mambo ya mwili,
kwa kufuata mambo ya mwili, twataka kufa.
mwataka kufa.
Tumsifu Yesu.
Amen.
Tukiishi kwa kuyafuata mambo ya mwili, basi tutakuwa tunataka kufa. Endelea mtumishi wa Yesu.
Bali kama mkiyafisha matendo ya mwili
Bali kama mkiyafisha matendo ya mwili kwa Roho mtaishi.
kwa Roho, mtaishi.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Nilisikia ushuhuda mmoja, jamaa mmoja alikuwa ni mwizi. Nilisikia akisema mwenyewe, akasema yeye wizi wake ulikuwa anaangalia wale watu wamekufa matajiri, alafu wananunuliwa sanduku ya bei ghali kama 300,000 hivi, anaenda anazikwa. Yule jamaa alikuwa anasema kazi yake ni kuchunguza nani amekufa, kama ni hawa ma MP hawa nini, alafu usiku wanarudi kufukua ile mwili, wachukue ile sanduku waende wauze tena. Tumsifu Yesu. Sasa hiyo ndio ilikuwa biashara yake na ilikuwa inamletea mapato. Tumsifu Yesu. Siku moja walipoenda wakafukua mwili mmoja, wakachukua sanduku. Walipokuwa wanaondoka katika makaburi yale, polisi ndio hao. Tumsifu Yesu. Sasa wale ambao walikuwa ile grupu yake wakakimbia, akabaki yeye, maana yeye alikuwa amekaa huku nyuma na lile jeneza. Akasema hapa nikikimbia tapigwa risasi. Tumsifu Yesu. Polisi wamefika, wamezingira ile gari. Yeye akaamua kwa hekima moja ambayo pengine Mungu ndiye alimpa, akaingia ndani ya jeneza na akachukua ile pamba akaiuma. Polisi wakifika wanapata mwili umenyoroka kwa jeneza, wakaangalia, hao walikuwa wanaiba maiti. Sasa wako pale wanapiga masimu sijui nini. Yule jamaa akaamua sasa hawa hakuna mtu anaweza kustahimili ikiwa maiti itafufuka. Tumsifu Yesu. Sasa ilikuwa plani inapigwa, mtu huyu arudishwe mochari. Sasa jamaa akakanyaga ile sanduku ikafunguka na akasimama.
Na polisi walipoona hivyo wakakata mbio na mabunduki zao. Tumsifu Yesu. Naye pia akapata mwanya akatoroka akapona. Tumsifu Yesu. Ninasema nini? Hata polisi wanaogopa maiti. Tumsifu Yesu. Ati maiti amefufuka, amekufa tena amefufuka. Hata hiyo bunduki hawakupiga risasi. Tumsifu Yesu. Ninasema nini? Ukiwa ndani ya Kristo, wewe mwili wako umekufa, hakuna mtu atakuweza. Tumsifu Yesu. Bali wewe unaishi katika roho. Tumsifu Yesu. Kwa hivyo msitishwe, oh, fulani ataniua, fulani atanifanya nini. Hapana, shikilia ni Yesu Kristo, shikilia mambo ya roho, nawe utaishi. Tumsifu Yesu. Endelea mtumishi wa Yesu, najua tunamalizia, tunafika 17.
Mstari wa 14.
Ndio.
Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu,
Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hawa ndio wana wa Mungu.
hao ndio wana wa Mungu. Kwa kuwa hamkumpokea tena roho ya utumwa
Kwa kuwa hamukumpokea tena roho wa utumwa
ile iletayo hofu,
ile iletao hofu,
bali mlipokea roho ya kufanywa wana,
bali mlipokea roho ya kufanywa wana,
ambayo kwa hiyo twalia,
ambayo hiyo twalia Abba,
yaani Baba.
yani Baba.
Mstari wa 16.
Ndio.
Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu
Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu
ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu.
ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu.
Na 17, na kama tu watoto,
Ndio. Na kama tu watoto,
basi tu warithi wa Mungu,
basi tu warithi wa Mungu,
walio pamoja na Kristo.
waridhio pamoja na Kristo Yesu. Tumsifu Yesu.
Amina.
Twende hiyo hiyo tu Warumi, turuke twende katika mstari wa 31 hivi, tufike 34 hapo hapo tu. Oh, hujamaliza? Hayo malizia.
Naam, tukiteswa pamoja naye
Na tukiteswa pamoja naye ili tupate
ili tupate na kutukuzwa pamoja naye.
na kutukuzwa pamoja naye.
Mstari ni wa 31. Basi tuseme nini juu ya hayo?
Basi tuseme nini juu ya hayo?
Mungu akiwa upande wetu,
Mungu akiwa upande wetu,
ni nani aliye juu yetu?
ni nani tena atakayekuwa juu yetu?
Mstari wa 32.
Ndio.
Yeye asiyemwachilia mwana wake
Yeye asiyemwachilia mwanawe mwenyewe,
mwenyewe, bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote,
bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote, ili tukombolewe katika mwili wa dhambi. Endelea.
atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye?
Atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye? Yaani atakosaje kutusaidia mambo yote ambayo tunahitaji? Endelea.
33.
Ndio.
Ni nani atakaye washtaki wateule wa Mungu?
Ni nani huyo atakaye washtaki wateule wa Yesu?
Mungu ndiye mwenye kuwahesabia haki.
Mungu akiwa amekuhesabia haki, nani mwingine atakaye kushtaki wewe mteule wa Yesu? Kunayo yoyote?
Hakuna. Ni nani atakayewahukumia adhabu?
Ni nani huyo atakayewahukumia adhabu wateule wa Yesu?
Kristo Yesu ndiye aliyekufa,
Kristo Yesu ndiye aliyekufa ili sisi tukaweze kukombolewa, tutolewe katika mwili tutolewe katika mwili tuingizwe katika roho.
naam, na zaidi ya hayo amefufuka katika wafu,
Na zaidi ya hayo amefufuka katika wafu,
naye yuko mkono wa kuume wa Mungu.
naye yuko katika mkono wa kuume wa Mungu Baba.
Tena ndiye anayetuombea.
Tena ndiye anayetuombea. Unajua sisi hatujui kuomba. Tumsifu Yesu. Sisi hatujui kuomba, lakini Roho wa Yesu akikaa ndani yako, basi atakufundisha kuomba. Tumsifu Yesu. Maana sisi wanadamu hatuwezi kuomba lolote zuri, bali Roho wa Yesu Kristo ama Roho wa Mungu akikaa ndani mwetu, yeye anatufunza kuomba lile la haki na kweli. Tumsifu Yesu. Kwa njia nyingine, Yesu anatuombea. Tumsifu Yesu. Nafikiri ujumbe umefika, na kitu ningesema ni kwamba Kristo akikaa ndani yako ama Roho, ikiwa uliuishwa ukatolewa katika mwili ukaingizwa katika Roho, utayatenda mapenzi ya Roho, na mapenzi ya Roho utayapata katika kitabu cha Wagalatia 5:22 kumalizia. Fungua hapo mtumishi, tumalizie na hapo. Mapenzi ya Roho yanaenda tofauti na sheria za dunia. Mwanzo tuliambiwa ya kwamba kunayo sheria ya Roho na kunayo sheria ya dhambi na mauti. Sasa sisi tumetolewa katika sheria ya dhambi na mauti, tumeingizwa katika sheria ya Roho. Roho ndiye anayetawala ndani mwetu. Endelea mtumishi. 22.
Kitabu cha Wagalatia sema, lakini tunda la Roho ni upendo,
Lakini tunda la Roho ni upendo. Sheria ya Roho ndiyo hiyo sasa.
furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi.
Furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, upole kiasi.
Juu ya mambo kama hayo
Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria.
hakuna sheria.
Tumsifu Yesu. Maana yani sheria ya Roho iko very simple, haina mambo mengi. Umetenda hii, unajua sheria ya mwili, dhambi na mwili ni ya kwamba wewe umeniibia na mimi nakupeleka kotini, na nikikupeleka kotini unahukumiwa, unapelekwa Shimo la Tewa ama Kamiti. Tumsifu Yesu. Hiyo ni sheria ya mauti na mwili. Lakini sheria ya Roho ni ya kwamba umeniibia, ninakusamehe. Kwa sababu gani? Ninakupenda. Tumsifu Yesu. Inaenda opposite. Tumsifu Yesu. Hakuna mteule atakosewa apeleke mtu kotini. Tumsifu Yesu. Ukiona mtu analitaja jina la Bwana na amekosewa na wamepelekana kotini, huyo Roho wa Kristo hajakaa ndani mwake, huyo bado anaishi katika mwili. Tumsifu Yesu. Maana sheria ya Roho ni upendo. Upendo tunaambiwa ya kwamba unafunika wingi wa dhambi. Yaani hata mtu akikukosea hautaona lile kosa, bali utampenda na kumwombea. Tumsifu Yesu. Na kumsamehe. Tumsifu Yesu. Sheria ya Roho ni kufadhili, kubebeana mizigo. Tumsifu Yesu. Mwenzako amepatikana na hali mbaya, unachukulia maombi kwa ajili ya ile hali anayoipitia. Ikiwezekana hata msaada wa kawaida, pengine amepungukiwa na riziki, hata mapeni. Ikiwa Mungu amekujalia zaidi, unamsaidia. Hiyo ndio sheria ya Roho. Tumsifu Yesu. Uvumilivu, umeudhika, Umekwazwa, usiseme ya kwamba wamenikwaza, mimi natoka hii kanisa. Hapana, vumilia, maana mwenye kukwaza si yule, bali ni shetani ndiye aliingia ndani mwake akatumika kukukwaza. Bali ukikwazwa, usione yule aliyekukwaza, bali ona shetani, maana shetani atamtoka na atabaki kuwa ni ndugu yako. Tumsifu Yesu. Kwa hivyo ukikwazwa usihame kanisa, maana hiyo ni sheria ya Roho. Tumsifu Yesu. Uvumilivu huo. Ingine ni nini? Ufadhili, upole kiasi, kuwa mpole, usiwe na maneno mengi. Tumsifu Yesu. Mtu ambaye anaongozwa na Roho hana maneno mengi, hana time ya kuenda kusengenya. Kila wakati yeye huwaza mambo ya Roho. Tumsifu Yesu. Utampata anasoma neno, anaomba, ikiwezekana anafunga na kuomba. Maana ukiwa umefunga huhitaji maneno mengi. Tumsifu Yesu. Angalia ukiwa katika kufunga, hata stori nyingi huwa hutaki. Tumsifu Yesu. Huwa una concentrate na Yesu wako. Ingine ni gani? Uvumilivu tumesema, vumilia hata ukikwazwa, kupenda, furaha kila mara. Mtu anayeongozwa na Roho wa Mungu ako na furaha kila wakati. Hautaona ya kwamba amekasirika hata kama ameudhiwa, bali ni mtu mwenye furaha siku zote. Tumemaliza ama? Kwa hivyo hilo ndiyo tunda la Roho, na hiyo ikiwa ndani yako, basi wewe umeondoka katika mwili, umeingia katika Roho. Tumsifu Yesu. Mtu asiyelipa baya kwa baya. Yesu akasema ya kwamba imenenwa ya kwamba jicho kwa jicho, lakini mimi nawaambia wapendeni maadui zenu, kisha muwaombee, ikiwezekana muwabariki. Unaona ya maneno, adui amekukosea. Yesu kwa sababu ni sheria ya Roho anasema umpende tena umwombee, ikiwezekana umbariki. Hiyo itawezekana vipi kwa mtu wa mwili? Ni ngumu. Lakini ikiwa umeingizwa katika Roho, hilo jambo ni rahisi. Tumsifu Yesu. Kwa hivyo haya ni matunda ya Roho. Matunda ya Roho ikiwa ndani mwako, hautaona uchungu, hautaona ya kwamba umeudhiwa, hautaona ya kwamba umekwazwa, hautaona ya kwamba umedhulumiwa. Hata mtu akija akikunyang'anya shamba, maana vita vingi vinatokea kwa shamba. Tumsifu Yesu. Mtu amekuja amesongeza shamba yako, ameweka nini fence. Wewe unajua shamba yenu mpaka ni huu, ameng'oa, amekuja amesongeza kama step tatu, nasema hapa ndio mpaka sasa. Ukija kuangalia unasema ah, jamani, si hii ni upande wangu umechukua. Lakini sheria ya Roho ikiwa ndani mwako. Mimi kuna mmoja alinifanya hivi. Tumsifu Yesu. Kashamba kangu ni kadogo. Siku moja nikaenda nikapata ile fenzi imeng'olewa kabisa, amelima mpaka ameingia kwangu kule bara. Sasa nikasema mama, hii ni nini hii? Akaniambia, wewe ukiendelea kucheza na mimi, unajua baba yako yuko wapi? Unajua baba yangu alikufa, sikujua aliuawa na nini. Tumsifu Yesu. Akaniambia, ukiendelea kunifuatafuata na mambo ya shamba, mwanzo wewe ni mtoto mdogo, kumbuka baba yako yuko wapi. Nikamwambia basi. Sasa basi, Lima uingie kabisa, uingie mahali utasikia roho yako imeridhika, hapo hapo sina vita na wewe. Tumsifu Yesu. Nilipomwambia hivyo, aliachia hapo hapo, hakuendelea kusongeza ile mpaka. Tumsifu Yesu. Na mimi nikapanda gari, nikatoka bara nikaja Mombasa, nikasema Yesu utukuzwe, kwani shamba ni nini? Hata akichukua yote una uwezo wa kulipa lingine. Tumsifu Yesu. 2 months later, simu ilipigwa kutoka nyumbani ya kwamba yule nyanya ameaga. Tumsifu Yesu. Nikasema sasa kwa nini sasa kifo kimemchukua huyu nyanya? Nikahuzunika. Tumsifu Yesu. Maana alikuwa achanganya yangu kashamba kangu kote, lakini sasa ameacha. Tumsifu Yesu. Sasa ameniachia hiyo shamba. Tumsifu Yesu. Kwa sababu gani? Ukiishi kwa roho hakuna mchawi atakaye kuweza. Kwa hayo machache, Yesu wa amani awabariki. Baba, katika jina la Yesu Kristo.
Kwetu hakuna milima, tukaze mwendo. Kwetu hakuna milima, tukaze mwendo. Kwetu hakuna magonjwa, tukaze mwendo. Kwetu hakuna magonjwa, tukaze mwendo. Hata wewe mpendwa, hakuna magonjwa, hakuna kuchoka, hakuna kuhangaika, ni kucheza na kuruka usiku na mchana. Shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Mwamba Yesu yu mwamba, mwamba Yesu yu mwamba, mwamba Yesu yu mwamba, yeye aliye juu yu mwamba. Anaweza, Yesu anaweza. Anaweza, Yesu anaweza. Yeye aliye juu anaweza. Tayarisha moyo wako, tayarisha mawazo yako. Kumbuka ni mwaka mwingine tumeanza. Ondoa utu wa kale, jivike utu mpya, utu wa kuongozwa na Roho, utu wa kuenenda katika Roho. Bwana anasema katika Isaya, tapita kwenye maji mengi, tapita kwenye moto, takanyaga nge na nyoka, havitawadhuru. Mengi yanakuja. Napoweka ukuta wa maombi wa kufunga na kuomba, Yesu anaenda kukupigania, unaenda kupenya na utakuwa mshindi kwa jina la Yesu.